Unayemwona hapa juu mkono wangu wa kulia anaitwa Dogo Paten. Pia unayemwona hapa juu mkono wa kushoto anaitwa Meimas ambaye ni mpenzi wa Dogo Paten. Jamani, kwa kweli imenishangaza, hata mwenyewe sikutegemea mdogo mtoto wa taifa anaweza kutuzalilisha kwa namna hii. Iko hivi, huyu Dogo Paten pamoja na Meimas wana mahusiano kwa muda mrefu, ambapo katika safari yake ya mahusiano na safari yake ya kusakata na kutafuta pesa mpaka akapata umaarufu kupitia nyimbo tofauti tofauti, alikopo yuko naye bega kwa bega. Lakini cha kushangaza, kadri siku zilivyozidi kwenda mbele, walikuwa wakipotea, wakionekana hawako pamoja na hatujui sababu ni nini. Huyu mpenzi wake Dogo Paten amefanya kitu ambacho kwa kweli hatukutegemea. Alikopo amejirekodi pamoja na mpenzi wake video za uchi. In short ni connection ya Dogo Paten amerekodi. Walivyorekodi wao wakiwa kwenye mambo yao hivi, basi wakahifadhi kwa ajili ya manufaa yao binafsi kwamba shosho. Siku zimepita, ghafla ikatokea ugomvi kati ya Meimas ambaye ndo mpenzi wa Dogo Paten pamoja na nini na Dogo Paten. Walivyogombana, yule mdogo kwa kuwa alikuwa nazo video na alisevu ile video wakiwa wanaonyesha utupu wao, akaamua kuiposti. Alivyoiposti kila mtu ametazama. Kwa kweli ni aibu. Hiki kizazi sijui tunaelekea wapi, sijui tumekumbwa na nini kiasi kwamba mpaka mnafikia hatua ya kujirekodi mkiwa utupu, mkifanya tendo la ndoa. Kwa kweli jamani, imenishangaza. Dogo Paten ametoa boko. Dogo Paten amevujisha video zake za siri. Jamani, nataka niwasisitize, usimwamini mwanamke au usimwamini mpenzi wako kwamba mnafanya mapenzi ukarekodi video. Hiyo hapo ni kitu hatari, na kwamba wewe hapo sio Mungu, lolote lile linaweza likatokea baina yenu, ukatokea mtafaruku ambao ukasababisha nyie hapo mfanyaje, mkwazane, na mmoja kati yenu akaposti zile video. Kwa Meimas ambaye ndo mdogo wa Paten ameposti video za yeye akiwa na Dogo Paten wakiwa wanafanyaje, wanafanya mambo yao ya sirini, mambo yao ya chumbani. Kwa kweli jamani, nimehuzunika. Naomba jamani, msifanye hivyo. Yote hii nafanya kwa ajili nawarekebisha. Pia usisahau kunifollow,